Kwa majina mimi naitwa Bi Asina Shenduli, ni mkurugenzi mtendaji wa shirika la Tanzania Interfaith Partnership au TIP, shirika ambalo linaundwa na taasisi kuu nne za kidini ikiwemo Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA, Jumuiya ya Kikristo Tanzania CCT, Baraza la Maaskofu Katoliki TEC pamoja na ofisi ya Mufti Mkuu wa Zanzibar. Taasisi hii tangu kuanzishwa kwake imekuwa ikitekeleza afua mbalimbali hasa kwenye jamii zetu, hususan katika masuala ya afya na ustawi wa jamii. Na sasa tuko hapa Hanang katika kutoa mafunzo kwa makundi matatu. Tulitoa mafunzo kwa wahudumu wa afya ngazi ya jamii, tumetoa mafunzo kwa viongozi wa dini na hali kadhalika tumetoa mafunzo kwa viongozi wa serikali ngazi ya kata, mitaa na vitongoji. Nia na madhumuni ya kufanya mafunzo haya ni baada ya kutokea janga hili la maporomoko ya udongo, mawe, miti, magogo, kumetokea athari mbalimbali kwenye jamii zetu ambazo hasa katika kata ya Gendabi, Ganana pamoja na Katesh. Kata hizi zimeathirika kwa kiwango kikubwa. Hivyo nasi katika kuunga mkono jitihada za serikali tuliona nasi taasisi za dini tuungane nao bega kwa bega katika kuhakikisha kwamba tunawaweka pamoja viongozi hawa ambao wanafanya kazi ngazi ya jamii kabisa katika kuhakikisha kwamba zile athari ambazo zimejitokeza haziendelei, kwa sababu kule tayari miundombinu imeharibika, watu walikuwa wanatumia vyoo vimeharibika, sasa hivi hawana vyoo. Kwa hiyo wanahitaji kupatiwa elimu ya namna gani ambavyo wataweza kuishi na mazingira hayo ambayo hawana vyoo, wafanye nini. Lakini maji, miundombinu imeharibika, mabomba yamekatika, hakuna maji. Wanapata maji wakati mwingine kwa shida, na maji wanayoyapata waweze kuyatibu vipi? Wayachemshe, kuna vidonge vya kutibu. Kwa hiyo haya yote wanajamii ambao kwa kweli sasa hivi wako katika taharuki kubwa, wanahitaji kuwa na watu wa kuwaelimisha, wanahitaji kuwa na watu wa kuwatia moyo. Viongozi wa dini pamoja na mambo mengine mengi ambayo wanayafanya kwenye jamii, lakini viongozi wa dini jukumu lao kubwa ni kuwaweka hawa watu warudi kisaikolojia, kwa sababu tunajua kabisa kwamba watu wetu hawa wameathirika kisaikolojia. Kuna mtu ambaye hajafiwa lakini biashara zake zote zimeharibika. Wote hawa wameathirika kisaikolojia. Kwa hiyo wanahitaji kuwa na watu karibu ambao wanawatia moyo, wanajaribu kuwaganga ile mioyo yao ambayo imejeruhiwa. Kwa hiyo viongozi wa dini pamoja na mambo mengine ambayo wanayafanya kwenye jamii, tunaamini kwamba kwa jinsi ambavyo wana watu sauti zao zinasikika na zinaheshimika, tunaamini kabisa watakuwa na programu endelevu. Sio kwamba baada ya mafunzo tumemaliza. Viongozi hao wa dini watakuwa na programu endelevu ambao watakuwa wanapita kwenye hizi kaya ambazo zimepata athari kwa watu mmoja mmoja, lakini kwenye jamii kwa ujumla, kuendelea kutoa elimu, kuendelea kuwapa moyo wenzetu ambao wameathirika. Lakini kitu kingine kikubwa ni kuwaandaa watu wakati wote, kuwapa elimu waweze kujiandaa, kwa sababu athari hizi au majanga haya yanaweza yametokea lakini yakatokea tena, lakini kuwaweka tayari endapo majanga kama haya yatatokea, nini ambacho wanatakiwa kufanya. Kwa hiyo haya yote ni mambo ambayo tunawapa elimu ili nao sasa waweze wakashusha elimu hii kwenye jamii inayozunguka. Lakini tunalishukuru Shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia Watoto UNICEF ambao kwa kweli wamefanya kazi nasi bega kwa bega katika kuhakikisha haya yote ambayo nimeyazungumza tumeweza kuyafanikisha. Lakini kubwa zaidi tunaishukuru serikali kwa ushirikiano ambao tumeupata kuanzia ngazi ya taifa mpaka ngazi ya chini kabisa. Tumekuwa tukifanya kazi bega kwa bega na Ofisi ya Rais TAMISEMI, lakini na Wizara ya Afya kwa karibu kabisa. Ushirikiano ambao tumeupata ni ushirikiano mkubwa kabisa. Bila ushirikiano tusingeweza kufanikisha haya ambayo tumeyafanikisha. Lakini pia tumefanikiwa pia kugawa misaada kwa waathirika wa haya maporomoko, tumegawa nguo, lakini pia kwa kushirikiana na UNICEF tumeweza kugawa reflectors, lakini pia kugawa makoti ya mvua kwa wale wahudumu wa afya ngazi ya jamii. Kwa makadirio, viongozi wa afya ngazi ya jamii tuliwapa mafunzo viongozi wapatao 95, lakini viongozi wa dini wapatao 100, lakini viongozi wa serikali ngazi ya kata, vitongoji na mitaa wako takriban 62.